Ehe, ndugu yangu karibu, karibu tukusikilize mtumishi wa Bwana, karibu. Karibu mtazamaji, karibu tukusikilize, karibu tunakupokea. Nani mwenzangu, uko wapi?
Halo,
Naam, naam, karibu ndugu mtazamaji.
asante.
Ndiyo,
Mimi naitwa Elena,
ndiyo.
naitwa Elena Davis,
Elena Ndabize, uko wapi mama Elena?
naiko naishi Kilimahewa.
Unaishi Kilimahewa. Una swali gani Helena?
Mimi nilikuwa nauliza
Ndiyo,
nilikuwa nauliza
ndiyo,
swali langu ni kwamba
ndiyo,
mimi nilikuwa na niliona huyo mama anaongea kuhusu mchepuko.
ndiyo.
Hata nilituma binti yangu kwa mchepuko akaenda naye.
Akaenda naye wapi?
Nilimtuma kwa mchepuko wangu sasa akaondoka naye.
Yaani mchepuko wako amegeuza kibao.
Naye nilimtuma binti yangu akaenda naye. Nifanyaje na binti sasa akasirika mpaka sasa hivi hatuelewani.
Sasa na wewe wache michepuko, nadhani sasa hapo umejifunza kitu Elena.
Ndiyo.
Utulie na mme wako.
Mume wangu hayupo, alishaondoka.
Amefariki?
Alinikimbia.
Labda una tabia mbaya Elena.
Nikasema kwa ni siku ya wamama,
Ndiyo.
labda munisaidie.
Da, labda utupe namba zake za simu tumtafute huyo baba.
Haya, nitakutumia.
Sasa huyo mtoto umemfukuza hapo nyumbani au naye nyote mna mchepuko wenu pamoja?
Yeye alipita na mchepuko wangu akaenda nao Jumuza.
Pole mama Elena, pole. Nadhani utakuwa umejifunza.
Mtusaidie jamani.
Nitakusaidia Elena. Sasa namba zangu za simu nitazitoa mwishoni, itabidi unitafute nikupe faraja.
Tunaomba serikali iingilie kati.
Serikali haiwezi kuingilia kati mambo ya binafsi hayo.
Naomba munisaidie.
Hayo umeyataka mwenyewe, serikali ikusaidie nini Elena?
Jamani, mtusaidie, tunaishi katika mazingira magumu wanawake wengine.
Sawa sawa mama, tumesikia kilio chako.
Haya, nisalimie huyo mama.
Amesikia.
Asante.
Haya.
Helena jamani, pole. Ah!
Yaani
Unamfarijije huyo? Yaani mama tabia yake kama ulivyosema. Anatuma mtoto kwenye mchepuko.
kwa mchepuko
Mzee amegeuza kibao.
kachukua mtoto. Ndio tulikuwa tunasema maadili, kukosekana kwa maadili.
Maadili. Kama alivyozungumza mama yetu Elena, amenyang'anywa mchepuko wake na mtoto wake mwenyewe. Haya tunayaona. Wamama mjifunze kwamba maadili ni muhimu sana. Watoto wetu tunapokuwa na maadili sisi wazazi, kama alivyotushauri mwanasaikolojia wetu hapa, tukiwa na maadili mazuri wazazi na watoto kwa vyovyote watakuwa na maadili mazuri. Tunajifunza kutokana na hii siku ya wamama duniani na tunajifunza mambo ya muhimu kama hayo. Sasa we dokta, unamshaurije yule mama Helena ambaye ameibiwa mchepuko wake na mtoto wake mwenyewe?
Malezi yake ndio amechangia, kwa sababu haiwezekani umtume mtu kwa mtu ambaye sio mume wako wa ndoa, mtoto na nilikuwa hata mtoto mwenyewe alhamdulillah si haba. Sasa jamaa akaona kwa nini nichukue mzee afu niache mtoto mdogo mbichi kama huyo, akaamua apite naye. Sasa ukiona unamtuma mtoto sehemu kama ile, ina maana wewe mwenyewe umechangia yale malezi. Kwanza inawezekana vipi umtume mtoto kwa mchepuko? Inawezekana vipi? Kwa nini usiolewe ukamtuma kwa babako? Nenda kwa babako, eh? Kwa hiyo yule pale hata serikali haitakiwi kuingilia kati.
Kwa hiyo amevuna alichopanda.
Ehe, yani inapopita sindano na uzi unapita huko.
Ah, Dr. Ibrahim. Dr. Ibrahim unanipa raha.